Ndoa ni kitu cha kipekee sana, lakini ni cha muhimu sana katika kumfungulia mtu siri ambazo Mungu alimkabidhi mtu, ili wakazae, wakaongezeke, wakaijaze nchi na kuitiisha, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. This is the mandate ambayo mwanadamu alipewa baada ya Mungu kumwomba mtu. Alisema kabisa, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alafu wakatawale. Kwa hiyo Mungu bado anatuona sisi mtu. Ndani ya mtu akatengeneza wanadamu. Sasa walipoinuka wanadamu, kuna mambo ambayo yalitokea ambayo pengine tungebaki vile vile kama mtu, pengine tungepona kidogo tukajifunza zaidi, lakini tulipopewa huu mwili, zogo lilianza kuwa kubwa zaidi. Ngoja niende mbele kidogo, maanake hapo pana haja, pana siri ya kutaka kubaki kulieleza hicho. Lakini ili kufikia hapo, kuweza kumiliki, kuweza kutawala, kuweza kuamrisha kila kitu kilichoko juu ya nchi, kuna ahadi. Kuna ahadi ambazo hawa wawili wanaapizana mbele ya Mungu wakati wanapoingia katika ndoa yao. Ahadi ambazo zinampa mwenza yule mpenzi wako nafasi ya kipekee. Kiingereza wanasema exclusive rights, ambazo hakuna mwingine atakayepata, ni yeye peke yake. Exclusive rights ambayo anaweza kuzidai na kupewa bila masharti yoyote toka kwa mwenzi wake.